Naam, na familia kadhaa za eneo la Pap Onditi Nyakach katika kaunti ya Kisumu zinaomba usaidizi baada ya shirika walilokuwa wanategemea kuwalipia watoto wao karo ya shule kusitisha mradi huo baada ya mali ya ofisi yao kuibiwa mnamo Januari tarehe 6 mwaka 2024. Kulingana na wakuu wa shirika la Ecodia, waliripoti kisa hicho kwa polisi. Hata hivyo, hakuna mtu aliyekamatwa. Wanalaumu polisi kwa kucheleweshwa kufuatilia wizi huo ambao unahatarisha masomo ya watoto wao. Wazazi hao waliomba shirika lisilo la kiserikali kuendelea na mpango huo wa shule ili kuwezesha watoto hao kupata masomo. Wanafunzi walioathirika walielezea wasiwasi wao na kuwasihi wanaotoa misaada wasitishe mradi huo kwa kuwa hawana njia mbadala ya kuwasaidia kufikia maono yao.
Our school fees is not yet ready, and as I see, our education may collapse.
Kindly, we are requesting if you can continue with this program so we can join high school and achieve our goals.
Tunataka tujue wenye waliiba hizo vifaa wamepeleka wapi, na kwa sababu usaidizi inaenda kusimamishwa. Na mahali penye tuko na watoto wenye walifanya darasa la 8, walifanya KCPE. Hao watoto hatujui tunawapeleka wapi.